Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma wa tuqa rushda waj'alna mimman yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd, naendelea na ile aya tuliyoacha jana ya Surat Al - Hajj, aya namba 30, aya yenye kusema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dhalika waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairu lahu 'inda rabbih wa uhillat lakum al-an'amu illa ma yutla 'alaykum fajtanibu ar-rijsa min al-awthan wajtanibu qawla az-zur hunafaa lillahi ghayra mushrikina bih ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Naam. Dhalika ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Aya tusoma jana 30 hii, dhalika waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairu lahu inda rabbih wa uhillat lakum al-an'amu illa ma yutla alaykum. Kipande mpaka hapa tumeshakielezea jana kwa urefu, walhamdulillah. Dhalika waman yu'azzim hurumati llah. Kwa hivyo hayo yaliyotajwa juu, na kwa hivyo yule anayevitukuza vitakatifu wa mwenyewe Allah, basi huyo na hayo ndiyo kheri yake mbele ya Mola wake, hiyo ndiyo kheri yake. Fahuwa khairu lahu inda rabbihi, na anamdekeza Allah katika kusema hivyo, hajasema inda Allah, inda rabbihi, kwa sababu kila mara anamwomba Mola wake mlezi, rabbuhu warabb fi sifati rububia, sifa ya malezi, alimjalia kumleta duniani na akamtazama kwa kila njia. Kwa hivyo inda rabbi, kwa Mola wake mlezi ni kheri kwake mwenyewe, inamrejea mwenyewe pindi akiadhimisha zile shaair Allah, yale matendo yanayotendeka katika haji, bali kwa kumtii Mwenyezi Mungu katika kila jambo liloamrisha na kujiepusha na kila jambo lilokataza. Na hii ndio inakuja neno hurumatillah kama tulivyoelezea jana, na hii itakuwa khairun, itakuwa khair lahu, kwa ajili ya maslaha yake mwenyewe. Wapi? Inda rabbihi, kwa Mola wake mlezi. Halafu tukaelezea uhillat lakum al-an'am, wa uhillat lakum al-an'am, tumetaja aina ya wanyama ambao Mwenyezi Mungu ametuhalalishia, bali na kutupa pawa juu ya wanyama hawa. Maanake utamkuta kama tembo na farasi na ng'ombe na wanyama wote hawa wakubwa, lakini binadamu anamcontrol. Wakati kidudu kiduchu kinarukaruka, kinaogopa kisikuchome. Nyuki tunamuogopa mbio, nyuki damu yangu chungu, kama anajua lugha ya Kiswahili, anajua kusema nyuki, anajua kutoga tu, kusting. Kwa hivyo aya hii atueleza namna gani hawa an'am, bahimati an'am ambao nini aliotujalia sisi ni tuwe ambao yametueleza kwamba tumehalalishiwa wanyama kula, ila wale ambao ila nini mayutla alaikum waliotajwa kama tulivyosoma aya 3 ya Sura Maida na aya 300 katika hiyo sura, wale wanyama ambao washirikina walikuwa wakiwaharamisha wenyewe kwa wenyewe bila kuwa na asli kutokana na kitabu kwamba yameharamishwa na Mwenyezi Mungu wala. Kwa hivyo wale wanyama ambao wanaleta madhara, ikiwa dhara maanawi au hisi, yani hurimat alaikum almaita, wanyama nyamafu, wanyama waliokufa.
Unakuja baada masaa 6, baada ya siku moja nzima, siku ya pili kafa, umeona mnyama unachukua unamchinja unamla tu. Mambo yameshaanza kubadilika katika kiwiliwili chote kile. Ile damu kwamba haizunguki, na rehema kubwa katika blood circulation kunapatikana uhai wa mtu. Kuzunguka kwa damu katika mwili ndio uhai wa mtu. Maanake nini uhai? Maanake moyo unapiga, unazungusha, na unapozunguka damu maanake inafanya kazi chungu zima. Damu haizunguki tu bure, inachukua chakula huku inapeleka huku, inagawa, inasambaza. Yaani circulation, mzunguko ule una maana kubwa sana. Sasa damu ile ikizuilika katika mwili bila kuzunguka, kwa kuto kupiga moyo, ndio unapata zile sababu zilizotajwa, hurimat alaikum almaita. Tushajua wanyama waliokufa kwa muda damu imesita, na damu yenyewe pia ni haramu, basi hurima alaikum. Walahmu khinzir, tunajua na sababu chungu zima nimetaja kukataza nyama nguruwe. Alafu aina ya wanyama wale waliopigwa pembe, walioanguka, waliopigwa kupigwa, mili yote ile damu inatoka nje inazunguka na huku ni mnyama anakuwa khalas, health wise hafai kulika. Kwa hivyo haya kwa wenye kujua, wenye ilmu ya kufahamu kwa nini imeharamishwa hizi, khair ala khair, lakini asijua sema naam, kuna athari mbaya juu yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakataza. Hatutaki ibaya ya Mwenyezi Mungu na mwenye kujua kila kitu. Ama wale wengine kuhusu wale walioharamisha wenyewe wanyama waliozuiliwa wasichinjwe wala wasipandwe wala wasinywe maziwa yake wala wasichukue manufaa yote, kwa sababu wao watu wameharamisha wenyewe washirikina kabla kuja kwa Uislamu. La, hawa hakuna jambo hilo Uislamu. Wa halali halali, madha anaishi, unaweza mkamchinja mkamla, ila ma yutla alaikum. Kwa hivyo hapa sasa kipande tulichokiacha jana, hichi kipande kilichobakia, wajtanibu arrijsa min al-awthan, fa basi, fajtanibu, basi kaeni mbali nayo, basi jiepusheni na nini? Fajtanibu arrijsa min al-awthan. Arrijs hapa neno kwanza, kabla tujaenda rijsa min al-awthan, uchafu wa awthan, masanamu, tutaelezea hayo, lakini tukitazama neno fa basi ijtanibu, iweke janib baid anka, iweke upande mbali na wewe, bimaana kaa mbali nalo, yani maana jiepushe nalo. Fajtanibu maana yake ijtinab. Watu wengine wanajitia mafalsafa nyingi. Qurani haijaharamisha, imesema basi kaeni baid nalo, ijtanibu basi. Ala. Sasa nini maana yake ijtanibu? Qurani imekuja na mifumo yake ya kuharamisha mambo, sio kwamba neno hurimat basi ndio ikawa ndo haramu. Kuna mambo mengi, kwa sababu inaposema mifumo ya Qur'an tutataja sasa ambayo dalili yake kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha. Sighat al-amri bijtinab, sighat nini? Ijtinab. Kama hapa tunaona sisi imekuja nini? Fajtanibu, sikatumia fajtanibu rijsa hapa min al-awthan, kaeni mbali na uchafu wa masanamu. Au kule katika zina, inama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijs, imetumika pia rijs, uchafu tena. Kwa nini? Kwa sababu min amali shaitani, fajtanibu, jiepusheni nayo. Khamr, maisir, ansab, azlam, rijs min amali shaitani, fajtanibu, kaeni mbali nayo. Na zina unapoambiwa nini, fajtanibu, kujiepushe, kaa mbali nayo, Yani sio la msisogelee kabisa. Kullu muqarribati ila zina, yote yanakukurubisha kwenye zina, stage zote haramu. Kwamba jambo moja tu usilifanye ni haramu moja kwa moja, hurimat alaikum kadha kadha. Lakini inapokuwa ijtinab, bi maana sio haramu tu, bali ukae mbali nalo.
Inakuwa saddu dharai, jambo lolote linaweza kuwa halali kwenu, lakini imeharamishwa kwa ajili ya nini? Athari yake baadaye isije kutia katika haramu. Hii katika fiqh wanasema nini? Saddu dharai, kukiharamisha jambo lenye halali lakini lenye kupeleka kwenye haramu. Kwa hivyo kujiepusha kwa mimbabi taqwa yani, eh? Kwa hivyo ijtinab hapa ukae mbali, kwa sababu kuna mambo mengi muqarribat, kama zina muqarribat ni zina mambo mengi, kama walivyosema nadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famawidun faliqaun. Anasema kwanza inaanza mtazamo, ukitazama nadhra, kutazama sana ile, halafu inakuja hatua ya pili ibtisama, unacheka naye na yeye anacheka na wewe, eh? Halafu hatua ya tatu inakuja salamu, hamna habari gani, hamjambo. Halafu baadaye nini, mnaagana, famauidun faliqaun, nakutana. Sasa hiyo sasa imefika hadi kwamba nini, ile nadhra na ibtisama na salamu na kalamu na mauid, haya yote haya mambo haya muqarribat lizina, yote yamekatazwa. Kwa hivyo ijtinab kubwa zaidi kukataza katika nini, katika kuharamisha, eh. Kwa hivyo ukitizama dalalat ulama alijtinab akada fi tahrim, kwa upande wa nini, yani kwamba anakujalia kitu ibtiad anhu kulliyatan, kwa ukamilifu, ili nini isije step yoyote ikakupeleka katika haramu, katika kule kujiepusha nacho. Sigha nyingine imekuja la taqrabu, msikurubie katika haramu, fajtanibu. Tunazungumza tukiwacha ile hurimat alaikum haramu, eh? Lakini jambo mengine kama ijtinab moja hiyo, la taqrabu, msisogelee, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Au sio? Si ndio aya inavyosema Surat Isra aya 32, wala taqrabu zina, usikurubie kwenye zina kabisa. Muqarribat lizina ndo zile step ulizozitaja sasa hivi. Kwa hivyo mfumo wa kuharamisha moja, la taqrabu, usisogee. Na ikiwa ni hivyo, kwa hivyo sighati nahi la taqrabu inaingia katika kama hurimat, sawa sawa. Inakuja nyingine, mfumo gani? Inakuja la yahilu, hai si halali kwenu, ni opposite ya haram, eh? Haram si halali. Kwa hivyo la yahilu lakum, la ya ayuha alladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan. Au sio? Aya inasema nini? Aya Sura Nisaa ya aya 19, ya ayuha alladhina amanu la yahillu lakum, si halali kwenu. Kwa hivyo moja katika mifumo ya kuharamisha la yahillu, si halali kwenu, eh? La yahillu lakum an tarithu nisaa karhan, kwa kuwarithi mali zao wanawake kwa nguvu, eh. Na mfumo mwingine sighatul tahrim, mfumo mwingine unakuja anahi almubashir, kukataza moja kwa moja direct, la tafalu, eh, unakuwa wala taqulu wala mfano wala taqtulu nafs, la taqtulu, msiue nafsi yoyote mubashir, la tafalu, sio la taqtulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaq, ila kwa haki yake iuliwe, lakini bila hivi kuwa bure bure ovyo ovyo, katazo kubwa. Kwa hivyo mtu asemaye ikija la sio haramu, wako kina Shahrur na nani hao wanajaribu kupotosha watu katika kueleza, asema hakuna isipokuwa haramu tu basi iliyotajwa, ama yote mengine la taqrabu la nini tajanibu, haya hayahusiani na haramu. Tazama upotofu sasa. Kwa hivyo kuwa laktulu haihusiani kwamba umeua mtu bure bure. Hapime mtu anaposoma zile aya anaona uzito wa la tafalu, usifanye, la taktulu nafsa, usiwe nafsi allati harama Allahu illa bilhaq. Na hii uslubu nahi almubashir, kukataza kwa moja kwa moja. Halafu inakuja tena Haramu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa khalatukum wa ammatukum wa khalatukum ila akhir, aina zilizotajwa haramu kuoa wale mahramu wako, watu ambao watu watengui udhu. Halafu kuna mfumo mwingine inapokuja inabainisha nini adabu yake, adhabu yake. Pia mkatazo la aina nyingine, Inapokuja aya innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, hakika wale wenye kula mali za mayatima kwa kudhulumu, innama yakuluna fi butunihim nara, hakika hao wanakula katika matumbo yao, wanakula moto, wanatia moto matumboni mwao wanapokula mali za mayatima kwa dhulumu na mali zao. Wasayaslauna saira, wataingia waonje, waionje adhabu ya moto katika sair, moto sair. Wasayaslauna saira. Hapa inatajwa ukuba, inatajwa nini adabu yake kama utafanya jambo hili. Kwa hivyo hii ni aina ya kuharimisha, kwamba kwa kutajiwa nini punishment yake, nini adabu yake. Kwa hivyo Qur'an imetaja mashallah aina kadha kadha kuonesha kuharamisha jambo. Kwa hivyo wanaposema hapa fajtanibu arrijsa min al-awthan, fajtanibu arrijsa min al-awthan, jiepusheni na nini, na uchafu wa masanamu. Arrijs alnajasa, alqadhura, uchafu wote, najisi, kinyesi, nini, vyote hivi uchafu. Lakini hii material mbele yako, inama arrijsa sio kwamba ni alqadhara peke yake uchafu tu, bali kuna almanawi. Najisi hii hisi, kitu cha kuhisi mbele yako ukakiona kwa sasa najisi usimwage hapa, sitie choo, kinyesi, mgojo, yote. Lakini nyingine ile kwamba kwa nini kaitwa sanamu ni rijs, uchafu wa kinini kiakili, kwa kukupotosha, kukutoa katika tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ndio unakuja uchafu namna hivyo, rijs. Rijs ni kwamba inapokuwa alaqli wa shar'i, wa kama unasema tabii ya mtu akiona kitu hichi, hichi kibaya, kichafu hichi, hii ni hisi. Lakini maana kwamba unaposimama mtu ukamwona anapokaa mbele ya sanamu tu limekaa pale analifanyia ibada, si uchafu. Qur'an ya'tabir rijs, fajtanibu rijsa min al-awthan. Ar-rijs min al-awthan katika Qur'ani nini maana yake? Al-awthan jam'i ya wathan, na wathan wanasema aqama fi maqamihi falam yataharrak, chochote kilichosimama tu fixed, hakiendi hakinafanya chochote, hicho kinaitwa nini? Wathan. Kwa hivyo masanamu yote yaliyokaa tu hayataharaka, haendi popote, haya inaitwa wathan. Kwa hivyo dini za wathania, dini zenye kuabudu vitu wanavyovitengeneza wenyewe wakaviweka visodhuru wala visiokuwa na manufaa yote, hiyo ndio maana yake al-awthan. Sanamu ni aina moja ya awthan, lakini wathan kila aina ya chenye kuabudiwa kilichokaa tu hakina haraka kwenda popote, basi ni wathan. Tunaposoma katika Surat Al-A'raf aya ya 195 tunasoma nini? Aya 195 katika Surat Al-A'raf, alahum arjulun, hayo masanamu yenyewe, alahum arjulun yamshuna biha, je, wana miguu yao ya kwenda yanayoendesha? Hana. Am lahum aidin yabtishuna biha, au wana mikono ya kubeba vitu au ya kufanya kazi inayofanya mikono. Am lahum a'yunun yubsiruna biha, au hayo masanamu yana macho yanaweza kuona. Am lahum adhanun yasmauna biha, au wanayo masikio ya kusikia kutokana na hayo masikio kwayo. Qul ud'u shurakaakum, mwambie Muhammad, waite hao ambao unawashirikisha na Mwenyezi Mungu hayo masanamu. Qul ud'u shurakaakum thumma kiduni, waite hao unaita the so called partners of Allah waite alafu kisha waambie And then waambie you can plot against me, fanyeni kedi zenu na mbinu zenu dhidi yangu, tena wala tundhirun, tena basi fala tundhirun, wala msinipe muhla, wala msinipe muda, fanyeni mnavyotaka wakati wote kama naweza. Mwambie hivyo, usiogope. Inna Allah, Mwenyezi Mungu yaasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu anakulinda na watu. Kwa hivyo haya namna gani? Kwa nini imeitwa wathan na kwa nini wakawa ni mchafu? Fajtanibu rijsa, na ukae mbali nayo, jiepushe nayo, rijsa min al-awthan. Na kuna neno rijs, mwenziwe ndugu yake yuko karibu naye, rijz, rijs warijz. Rijz kitu gani? Ni adhabu unaipata kutokana na rijz. Adhabu inayokuja kutokana na rijz inakuwa rijz. Wanasema alrijz huwa aladhab au aliqab alshadid. Lain kashafta anna alrijza, ukituondoshea adhabu, unaona kama hiyo rijz inakuja nini? Bimaana kwamba ni adhabu. Rijz sin kwa zee natia badala yake. Tayib, fajtanibu الرجس من الأوثان wajtanibu qaula zur. Kule tunasoma warijza fahjur ya ayuha almudaththir, sio warijza fahjur. Na nini kusudia warijza fahjur? Tafsiri ya wepesi tu kabisa unapokuambia warijza fahjur, na yale yaliyo machafu, yaliyo machafu nini? Fahjur, yahame, kaa mbali nayo, yaepuke rijza, machafu yataka kupeleka kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaposema rijza fahjur, keep free, kaa mbali from the filth of evils, uchafu wa maovu, ignore, avoid evils, rijz. Kwa hivyo evils, neno natumia kizungu, ni uovu wa kila aina yenye kupeleka kwenye adhabu baadaye. Nini alafu nini? Wajtanibu qaula zur, na jiepusheni na usemi wa uongo. Qaula zur, kuna qaula zur na kuna shahadatu zur pia imetumika. Shahada aqali ya qaul, qaul wakati wote unasema ile unashuhudia tu. Wajtanibu qaula zur, qaul albatil, qaul shirk muzawwar, nasema kitu feki, kitu forgery, Zur muzawwar, shahada ilo, cheti kilicho cha forgery, feki, nasema muzawwar, nasema shahadatu muzawwara. Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuhadharisha, hadharana Rasul sallallahu alaihi wasallam, ametuhadharisha akatubainishia kwamba min akbar alkabair, katika dhambi iliyokuwa kubwa kabisa, akataja mambo matatu: ashirku billah la mwanzo, wa uququ lwalidain la pili, kuwapiga pande wazee wawili, kuwafanyia uovu wazee wawili, halafu wa qauli zur, wa qauli zur min akbar alkabair alshirku billah, au hadithi inaandika alishraku billah, halafu baadaye wa uququ lwalidain wa shahadatu zur, wa shahadatu zur wa qaulu zur. Kasema aya mbili yote, shahada na qaulu zur. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa nini? Muttakian, alikuwa kaegemea mto akajikalisha uzuri. Ndio mtu kaegemea kitu alafu akakaa uzuri, anataka kusema neno zito kidogo, au sio? Anataka kusema neno kwa zito, kwa hivyo mkae msikize uzuri. Basi alipokuwa muttakian fajalasa fama zala yukariruha, Akawa anaripiti tena na tena, au kama alivyosema hadithi, qala thalatha, mara tatu. Kasema wa qawli zur, wa kana muttakian fajalasa wa qala ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, matata au shahadatu zur wa qawlu zur. Hivi ndivyo Mtume sasa alivyotilia mkazo katika akbar kabair, katika maovu makubwa sana matatu, ile moja alikuwa akisisitiza famazala yukariruha, kama wanavyosema wengine kwamba hata qulna laitahu sakat, alau laiti angelisita tena kwa kueleza namna gani alivyotilia nguvu kauli zur. Kwa hivyo fajtanibu rijsa min awthan wajtanibu qawla zur, na imetajwa aya kadha kadha imeelezea kuhusu qawla zur. Hunafaa lillahi ghaira mushrikina bih waman yushrik billah fakaannama kharra min as-samaa fatakhtafuhu at-tayr au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Hunafaa lillah, na maana hunafaa lillah kwa kumtakasia imani Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hunafaa lillah, neno hunafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Nabii Ibrahim kwa kusema, kasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, hakuwa yahudi wala nasara, walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin, asielemea pande zote zingine ila kwa Mola wake na hajawa miongoni mwa washirikina. Wama kana min almushrikin, katilia nguvu zaidi ile hanifa muslima, wama kana min almushrikin. Kama hapa hunafa lillah ghaira mushrikina bihi, yani unapoleta hunafa ukaziisha umadhubuti kwamba kujiepusha hunafa bikasri, usiingie katika upande wa ushirikina. Hunafa alhanif almail an albatil ila alhaq. Almail yamilu, anaelemea. Mail an, anajiepusha na kuelemea. Almail ila, umeelemea kule. Almail anhu bimaana nini? Mbali nalo. Almail an albatil, umeelemea mbali na batil, ila ukaelemea ila alhaq. Hiyo ndio maana yake nini? Alhanif. Kwa hivyo unaposema hanif bimaana nini? Yule alhanif huwa almail an aladyan kulliha, aliyejipusha na dini zote za uongo za upotofu ila dini alislam. Hiyo maana yake nini? Maana yake hunafa, hanifan, kajiepusha, hajaelemea upande huu wala huu, bali kaelemea katika nini? Dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ad-din, wakifanya ikhlas katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tena hunafaa, wasielemee pande zote za ushirikina na dini yote nyingine. Wayaqimu salata wa yutu zakata wadhalika dinu alqayima. Hasa hii hunafaa lillah kama kuunganisha na aya iliyopita, fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur walitakunu hunafaa lillah. Maana kwanza hunafaa lillah, la lazima tizama sosi ya kabla yake, uwe katika watu walioikamata dini ya Mwenyezi Mungu. Naam, kuna hunafa hanif na kuna janif. Ile tia ukitoa hayo kati ya nukta janf kama kuna kaya nini, faman khafa min musin janafan hanafan janafan, jim manake nini? Almail ila alithm, almailu kuelemea upande wa uovu na madhambi. Janafan, faman khafa min musin, yule anayeogopa kwa yule mwenye kuhusia, janafan asije akaelemea katika madhambi, wasia kumpa nasaha yule mwenye kuhusia ajiepushe na kuandika katika usia wake jambo la kumpeleka kwenye dhambi kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Musi janaf na hanaf na tofauti nukta, lakini two ways apart, moja kwenda huku moja huku. Hunafaa lillah, alhanif yule aliyekamata dini ya Mwenyezi Mungu, Akajiepusha na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hunafaa lillah, kwa hivyo katiliwa nguvu zaidi, ghaira mushrikina bihi, na sio mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa hapa waman yushrik billahi, sasa yule ambaye atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu anasema nini hapa? Waman yushrik billahi fakaannama, anapigwa mfano hapo, kama kwamba fakaannama kharra min as-samaa, kama kwamba ameporomoka kutoka wapi? Kutoka mbinguni, ameporomoka min as-samaa, alafu ni fatakhtafuhu tayr, akamnyakua ndege akamnyakua, au tahwi birih, au pepo unampeleka na kumwangusha na kumtupa fi makani sahiq, pahala pambali kabisa. Itaelezea mfano huu nini kusudio lake. Hadha wallahu alam.